بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukutanisha kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo hili tukufu la somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Mara ya mwisho katika kuangazia upande wa fani hii ya Qur'an kidato cha 4, tulimalizia kwa kuangalia madai mbalimbali ya makafiri dhidi ya Qur'an, na tukaahidi tutakapokutana kwa mara nyingine, hususan siku ya leo, tutaanza sasa kuangazia uthibitisho wa Qur'an kwamba ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mbali na kwamba wanadai makafiri madai mbalimbali tuliotoka kuwaona, sasa ni dhahiri sasa tuwathibitishie ni namna gani Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, sanurihim ayatina fi afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahu annahu alhaq, sisi tutawaonyesha ukweli wa maneno yetu kutoka masafa ya mbali na katika nafsi zao wao wenyewe, kuwathibitishia kwamba hii Qur'ani au haya maneno yetu, hii Qur'ani ni kweli. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha ndani ya Qur'ani kwamba Qur'ani si kitabu kingine isipokuwa ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuangazia madai haya tutaonyesha hoja madhubuti zinathibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah katika pande mbili. Kwanza, kwa kuangazia Qur'ani yenyewe, uthibitisho wa Qur'ani kupitia Qur'ani yenyewe inathibitisha kwamba hii Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika vile vile tutaangazia historia ya kushuka kwa hii Qur'ani pia ni uthibitisho unaoonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukianzia na upande huu wa kwamba uthibitisho kutokana na Qur'ani yenyewe, tunaangazia sehemu ya kwanza ambayo ni wanadamu kushindwa kuandika kitabu mfano wa hii Qur'ani. Ushahidi mkubwa na ulio wazi kabisa kwamba Qur'ani ni neno la Allah ni hii changamoto iliyotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kuwapa wanadamu wote kwamba wale wanaodai kwamba Qur'ani si kitabu cha Allah bali ni kitabu cha majini na mashaitani, basi walete kitabu kingine kinachotokana na kazi ya wanadamu mfano wa hii Qur'ani. Wanadamu wamepewa changamoto hiyo, majini vile vile wamepewa changamoto hiyo, walete kama wao wanadai kwamba hii Qur'ani ni kitabu cha si cha Allah, basi wao wakusanyike wanadamu na majini watunge kitabu mfano wa hii. Baadhi ya madai yao tumeshayaona katika kurasa za nyuma kwamba baada ya kutoa madai hayo yasiyo na ushahidi wowote na fununu yoyote ya ukweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mjuzi na mwingi wa hikma aliweza kutoa changamoto kama tulivyotoka kusema, si tu kwa hawa makafiri wa kibinadamu mpaka makafiri wa kijini. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa wito kwa wapinzani wote wa Qur'an kwamba wakusanyike pamoja na washirikiane na wataalamu wote wa ulimwengu ambao ni wazoefu katika kila idara, kwamba ni wataalamu, ni hodari katika sanaa ya uandishi, washirikiane kwa pamoja watoe mfano wa hii Qur'an. Lakini historia nzima inatuonyesha kwamba hakuna aliyefua dafu hata mmoja. Na hii tunarejea pia katika Qur'ani yenyewe, katika sura ya 17 aya 88, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, sema ewe Muhammad, hata wakijikusanya watu wote na majini ili kuleta mfano wa hii Qur'ani, basi hawangaliweza kuleta mfano wake, hata kama watasaidiana vipi wao kwa wao. Allah ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, anamwagiza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno ya kijasiri, ni maneno ya kuonyesha kwamba hawatoweza, pamoja na kwamba imetolewa hiyo changamoto, lakini hawatoweza. Ni kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kushindwa kutoa kitabu mfano wa hii Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akawapa hawa makafiri tahfif, wepesi zaidi, ili wazidi kutanabahi kwa kuanadia kuwa waandike mfano wa sura 10 tu. Kama kitabu hiki kizima wameshindwa, basi leteni hata sura tu badala ya hizi 114 zilizo kwenye Qur'an, nyinyi leteni sura 10 tu. Pia changamoto hiyo walishindwa, na changamoto hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa katika sura 11 aya 13. Allah anasema, ndio kweli wanasema kwamba ameitunga mwenyewe Muhammad hii Qur'an. Sema basi leteni sura 10 za uongo zilizotungwa mfano wa hii, na waiteni mwezao kuwaita badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waje wakusaidieni kutunga hiyo, ikiwa mnasema kweli. Lakini pamoja na changamoto hiyo pia hakuna aliyethubutu kutoa sura hizo 10 mfano wa sura za Qur'an kwa wakati wote wa historia ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma na ambaye ni mjuzi na mwenye hikma, alitoa tena, alizidi kutoa tena tahfifu nyingine kwa kuwataka wale wote wanaodai kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam nao waandike angalau basi sura moja, sio tu sura 10. Allah akawapa tahfifu walete basi walau sura moja mfano wa sura ya Qur'an, ikiwa hiyo sura ina ufasaha wa lugha, ina mantiki ya kutosha, mtiririko wa maudhui uko vizuri, ina ukamilifu wa ujumbe ipasavyo, lakini bado walishindwa hata hiyo sura moja kuileta ili iwe ni changamoto kwamba hii Qur'ani inawezekana haikutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto hiyo tunaipata katika sura ya pili aya 23, Allah aliposema, na ikiwa mna shaka kwa hayo tuliyomteremshia mtumwa wetu ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hakuteremshiwa hiyo Qur'ani na Allah, basi leteni sura moja iliyofanywa na mtu aliye mfano wake, na muwaite miungu yenu hiyo kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakusaidieni ikiwa mnasema kweli. Katika aya ya 38 sura ya 10 Allah pia akasema, je, ndiyo wanasema ameitunga? Sema, hebu tungeni na nyinyi mlete sura moja mfano wake, na waiteni mwezao kuwapata waje isipokuwa Allah wakusaidieni kama nyinyi mnasema kweli kuwa haya ameyazua Muhammad. Kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwandishi wa Qur'an, angelithubutu kweli kutoa changamoto hii kwa walimwengu wote wa nyakati zote? Ikiwa kama yeye ndio mwandishi wa hiyo Qur'an, angeweza kutoa changamoto hii kwa waandishi wote duniani? La, wallahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam angeliwezaje kutamka kwa uhakika kiasi hicho kwa walimwengu wote, hata wakishirikiana pamoja hawawezi kuandika kitabu mithili ya Qur'an, uhakika ambao umebakia mpaka hivi leo tunavyozungumza. Kwa hiyo kushindwa kwa wanadamu kwa enzi zote za historia ya Qur'an kuleta mfano wa Qur'an angalau sura moja ni hoja tosha kabisa kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika vile vile Qur'ani pia imewajibu wale watu wanaosema kwamba Muhammad ndiye aliandika Qur'ani kwa kuwataka watu hao wazingatie mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi nao kwa muda wa miaka 40 na hakuonesha dalili zozote za kuwa mwandishi wala mshairi. Imekuwaje ghafla mtu huyo akaweza kuandika aya ambazo hakuna awezaye kuleta mfano wake? Hili ni jambo la kwanza la kujiuliza. Jambo la pili la kujiuliza, je, Muhammad angewezaje kuandika Qur'ani na ilhali hakujua kusoma wala kuandika?
Hoja hizo zinapatikana katika sura ya 10 aya ya 16. Allah anasema, sema kama Allah angelitaka nisingalikusomeeni hii Qur'ani wala asingalikujulisheni hiyo Qur'ani, na likaa baina yenu umri mwingi kabla ya haya, hamkunisikia kusema kitu, basi hamfahamu kuwa haya si yangu mwenyewe kwa nafsi yangu. Sura ya 10 hiyo aya ya 16. Kadhalika sura 29:48 Allah anasema, na hukuwa mwenye kusoma chochote kabla hii, wala hukukiandika kwa mkono wako wa kuume. Ingekuwa hivyo wangefanya shaka wale wanaotaka kubadilisha haki. Kwa hii ni hoja ya kwanza inayoonyesha wazi kabisa kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama uthibitisho wa pili ni kutokujua kusoma na kuandika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hoja ya pili, kutokujua kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuandika. Katika historia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua kusoma wala kuandika, na ukweli huu wa kihistoria unathibitishwa pia na Qur'ani yenyewe. Katika sura ya 7 aya 158 Allah anasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote, Allah ambaye ana ufalme wa mbingu na ardhi, hapana aabudiwaye kwa haki ila yeye, ndiye ahuishaye na ndiye afishaye. Basi muaminini Allah na mtume wake aliye nabii al-ummi, nabii al-ummi, yani asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye humwamini Allah na maneno yake, na mfuateni yeye ili mpate kuongoka. Kadhalika aya nyingine, aya 48 sura ya 29, Allah anasema, na hukuwa mwenye kusoma kitabu chochote kabla ya hiki, wala hukukiandika kwa mkono wako wa kuume. Ingekuwa hivyo wangefanya shaka wale wanaotaka kubadilisha haki. Kwa hiyo sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokujua kusoma wala kuandikwa imebainishwa wazi kabisa katika aya hizo tulizotangulia kuzisoma, kwamba kama angelijua kusoma na kuandika watu wangekaidi wasio tayari kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiamini Qur'ani, kwa sababu si maneno ya Allah bali ni maneno aliyoyatunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni maneno aliyoyanakili kutoka kwenye vitabu vya kale, au ni maneno aliyofundishwa na watunga mashairi mashuhuri na kuyanukuu kwenye vitabu. Kama angekuwa anajua kusoma na kuandika, zingetoka hizi hoja kwamba huyu si alifundishwa au huyu sikakopi kanakili kutoka kwenye vitabu vya kale, zingetoka hoja hizo. Lakini mpaka anakuja kukabidhiwa utume hakuwa ni mwenye kujua kusoma wala kuandika, ili kutoa hoja za kuwaradi wale wanaosema kwamba Qur'ani ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angelijua kusoma na kuandika, angelikuwa vigumu sana kuonyesha udhaifu wa madai haya. Lakini kutokujua kusoma wala kuandika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumewafanya hata wale wapinzani wakose hoja ya wazi ya kukataa kwamba Qur'ani si kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata hivyo, pamoja na ukweli wa historia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kujua kusoma wala kuandika, walitokea watu waliojitia upofu na kudai kwamba Qur'ani ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuwahuzunisha na kuwaonyesha kuwa ni waongo katika madai yao hayo, aliwawekea watu hao na walimwengu kwa ujumla changamoto ya kutoa wito kwa wapinzani wote wa Qur'ani kuwa wakusanyike pamoja na washirikiane na wataalamu wao ulimwenguni walio na uzoefu na uhodari katika sanaa ya uandishi, kisha ushirikiano huo watoe kitabu mfano wa Qur'ani kama tulivyoona katika kipengele cha kwanza kilichopita cha uthibitisho wa Qur'ani ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kutojua kwake kusoma wala kuandika, na bado akawasilisha kwa watu ujumbe mzito wenye hikma kubwa na wenye kumuongoza mwanadamu kwa usahihi katika kila kipengele cha maisha yake, ujumbe ambao hapana yeyote anayeweza kuleta mfano wake, ni ushahidi mkubwa kabisa kwamba Qur'ani yote kama ilivyo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika kipindi kingine, tutaendelea mwendelezo wa kuangalia hoja nyingine zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyasema haya, Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika mfululizo wa vipindi vinavyoendelea, tuangalie hoja nyingine zinazoonyesha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani yenyewe. Kadhalika vile vile tutakuja kuona kupitia historia ya kushuka kwa hii Qur'ani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.